Check it out. This is Seba Tommy, Tommy the first born in Msovro Empire, Tommy Love. Niko namsikiza King Davi katika DJ Planet.
Oya oya oya, mbona unalala?
Ah, kwani vipi mwanangu?
Ndo mida hii hapa.
Ah, mida gani tena?
DJ Planet na King Davi.
Ah, basi ngoja niwashe redio. Hivi frequency zake ni ngapi tena?
88.1.
Yeah, najua time hii bana umekaa umechillax na unasubiri ile pindi la kijanja zaidi na zaidi. Hapa tunazungumzia DJ Planet DP ambapo iko hewani ndani ya 8.1. Time ni kuanzia 8 mpaka 10 kamili. So don't go anywhere.
Angejua mimi ndo najua thamani yake, angejua asijadanganywa kaumiza moyo wake. Hayo binti Nyange Daina Nyange hapa namsikiliza Baba Nani sahi on DJ Planet.
Bana, mshikaji anaitwa Trionea. Ngoma yake inaitwa Mami Long, ngoma ambayo leo imesikika kwa mara ya kwanza ndani ya 88.1 kwenye bango kubwa, lakini pia ni la kwenye kusimulia lenye historia kubwa sana. Huyu anaitwa Trionea. Kwa upande huu hapo au kubana enzi hizo bana, jina ambalo tushalizika lilikuwa linaitwa Ibu, alikuwa anaitwa jamaa, alikuwa anaitwa Ibu D, lakini for this time anaitwa Trionea. Na mshikaji, hii ni ngoma yake ya kwanza toka ameingia kwenye management yake, so tutamvutia waya kutuambia management ambayo yupo, lakini pia ni kwa nini ameamua kuzama kwenye management, na zaidi ya kuzama kwenye management, kwa nini amebadilisha jina. Tayari tuko naye, na baada ya hichi hapo tutaweza kumsikiliza baada ya kibwagizo hichi hapa hichi.
Ni wakati wa interview na mastori mbalimbali na wasanii.
E bana, Trionea ni aje?
So. Yapo aisee, fresh kama kawaida mba.
E bana, poa, karibu sana bana, karibu sana, karibu sana nyumbani bana.
Poa, asante sana, asante sana, nao furaha kubwa sana kurudi nyumbani kwa sauti japokuwa.
E bana, tulishazika jina la Trionea, si ndio hivyo eh? Tulishazika jina la Ibu D.
Yep. Ndiyo tuizika Ibu D sasa hivi ni Trillionaire.
Tuanzie hapo. Kwa nini ikawa hivyo kwamba tunatumia Ibu D? Tunatumia Ibu D na tumebadilisha tumekuja kwenye Trionea.
Ibu D ni jina ambalo nilikuwa natumia zamani kwa muda kipindi nafanyia mziki huko mkoani Mara, hususan Tarime.
Okay.
Ila nilipofika Dar es Salaam huko kwa management, manager mwenyewe alipendekeza kwamba hilo jina niachane nalo, akasema atatafuta jina ambalo lina saundi vizuri, lina saundi kubwa, ambao ni kwa matarajio yake ameona kwamba kwa baadaye itakuja ni jina fulani ambalo litakuwa na ukubwa, yani ni jina ambalo linakuwa na uzito. Actually nikishapata jina kubwa zaidi hilo linakuwa linani support kwa njia fulani.
Lina maana gani na kwa nini likawa hilo?
Trillionaire ni kuna trillionaire ambayo ina double L katikati, yenyewe ni kiwango cha pesa, lakini hilo neno trillionaire lenyewe lina TR alafu halina double L. Yenyewe ni jina ambalo limetokana na jina la trillionaire, kiwango cha pesa, likatolewa herufi mbili hizo za L, alafu ndo likabaki jina lenyewe, jina kama jina.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
For this time tunapiga story, uko pande zipi mzee?
Sasa hivi nipo Masaki, maeneo ya Masaki hapa.
Hivi ulikimbia nyumbani kabisa kwamba game hailipi ama unaishi Dar es Salaam ndio kuna music maana?
Kiujumla tuseme huku ndio penyewe, yani kwenye upande wa muziki huku ndio nimekuja jikoni. Yani nimeamua kuja jikoni kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nyumbani ndio unapakimbia hivyo mzee Babarake.
Hapana mzee, siwezi kupakimbia, huwezi kimbia nyumbani ukamia kwa jirani.
E bana da?
Nyumbani panabaki kama nyumbani, mwisho wa siku narudi nyumbani kusalimia, lakini huku ni sehemu ambapo pa kutafuta riziki pamoja na mambo mengine.
Nyumbani tunakwama wapi sasa mpaka uweze kwenda Dar, ambapo sasa hivi umeshaenda Dar, umejifunza basi vingi, umekuwa mdaa. Hebu tushauri bana, sisi tulioko huku na wasanii wetu.
Wanasema nyumbani mtu hawezi kubarika, wanasema nadia kubariki kwao. Kwa hiyo nikaona ni bora niende sehemu nyingine tofauti. End of the day akisikiliza kitu anasema huyu ni wa nyumbani, lakini unakuta nimetokea huko huko nyumbani, lakini ukiwepo hapo wanakuwa wanakuona kawaida, yani mtu anachukulia hizi huyu namuonaga mtaani leo kafanya kitu hiki ya kawaida. Lakini ukiwa nje ya mkoa huo ambao umezaliwa, ukifanya kitu kina sound vizuri, mapokezi yake yanakuwa ni makubwa zaidi.
Okay. Kwa hiyo tutegemee nini sasa kuipeperusha bendera ya Tarime na mkoa Mara?
Ndio.
Ya, yani hiyo ndio ndoto yangu toka zamani, toka zamani sana, maana mziki nimeanza muda toka kipindi kile mfanya remix ya Mr. Flavour ile Saware nilifanya kwa Kiswahili, nikabahatika kufanya video ikatembea tembea. Kwa hiyo nikasema end of the day lazima nitambulishe Tarime, hususan Tarime mkoa wa Mara, lakini Tarime napenda sana Tarime itoe vitu.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa.
Yes.
Kuna jamaa na maswali hapa mzee.
Sawa, haina shida.
Oi, inakuwaje bana?
Fresh babu.
Mambo yanaendaje bana?
Mambo fresh.
Hivi kitarime tarime hivi huwezi ukatengeneza hivi wasanii ambao wako willing, alafu mkatengeneza bonge moja la nyimbo ambayo inasifia Tarime yetu.
Ambaye ina represent home.
Unajua, yes, ni kitu kizuri sana.
Ndio kitu
Uliwahi kuwaza kitu kama hiko?
unasikia bro?
Ndio.
Na kuna grupu la Mara huko hususan watu wa Tarime naona hapo hapo wengi.
Ah.
Hiyo idea na mimi nilipendekeza kwenye grupu tufanye kitu kimoja ambacho kitawakilisha Tarime kama Tarime, yani tujikusanye wasanii wa nyumbani tufanye kitu kimoja ambacho kita sound. Tena nikawa nimependekeza kwamba idea ya nani ya masuala ya ukeketaji tufanye nyimbo, lakini itabezi sana kwenye nani, yani tunakuwa tunagusa kila sekta. Nilipendekeza hilo swala, nilitupia kwenye grupu, kuona kama wamesupport sana
Unajua kwenye grupu ni sawa, uko sahihi, lakini ukitaka kufanya kitu bana, anza mikakati ya kufanya. Mtafute fulani, ongea naye, zungumza naye kwamba tunataka hiki, unakionaje? Thubutu brother, ukithubutu naamini utaweza, alafu hata mimi mwenyewe nitakusapoti kwa sababu ni kitu ambacho cha mazingira haya. Sawa?
sana, na napenda sana hilo swala. Asante sana bro.
Okay, sawa. Bana, management yako inaitwaje?
Inaitwa Ukungu Film Production.
Okay, sawa. Mkataba tayari ama bado?
Mkataba tayari zimepita kama miezi mingapi? Kama 6 hivi nisha saini mkataba.
Miaka mingapi vile?
Miezi 6 bro.
Miezi 6. Ukitaka mingi sana.
Hapana, nimesaini mkataba miezi 6 iliyopita ndio nimesaini. Ila mkataba ambao nimesaini, kiwango cha mkataba, kiwango cha muda ni miaka 5.
Miaka 5. Da. Bana, wasanii wengi wako wanayumba kwenye mikataba. Tukichukulia mfano Harmonize, Richard Mavoko na wengine pia nje na Bongo. Hivi waga shida ni nini?
Kwenye swala la mkataba mimi ndio first time nimeingia, kwa hiyo siwezi nikamsemea mtu. Kila mtu ana wazo lake kichwani mwake. Mwingine anaweza kupata mafanikio baadaye akaona mkataba kama unambana, na mwingine kwa hiyo baadaye inakuja inamletea kwamba anakuwa kama anachomoka hapo.
Okay. Jibu zuri sana. Jibu zuri sana. Sasa
Lakini mimi sijaingia hapo niseme kwamba na uzoefu na mkataba, hapana, ndio hii ndio naingia sasa hivi, kwa hiyo sijapata manufaa yake bado, ndio naanza hivi.
jibu zuri sana. Sasa mwanangu,
Ndio.
tukaitambulisha ngoma inaitwa Mami Lo, Mami Love.
Yep. Yep.
Huyu ni mke wetu ama ni Macreativity?
Unajua unapofanya kazi hususan masuala ya ngoma, unapoandika mwenyewe unakuwa kuna jina lina sound kichwani ya kwamba ili jina nitakapolitoa watu watalipokea vipi, unaona? Yeah, hiyo nyimbo kipindi nimeenda kufanya studio nilikuwa naita Mami Love. Ndio maana hata unaiona imeandikwa Mami Love, lakini kwa baadaye kidogo baada ya kuifanya hiyo ngoma ikawa ina sound Mami Love kama Mami Love. Kwa hiyo nikaona niite Mami Love, nikaachana na Mami Love, nikaita Mami Love.
Okay, sawa. Studio gani?
Yeah. Studio inaitwa Tamtam Record, mkono ni wa Father Beat.
Na director, maana yake video kama tumeona ila hujaiachia.
Video kafanya director mkubwa sana Pablo, director ambaye yuko vizuri sana, ndo amfanya kichupa chake na kichupa kipo fresh.
Tunaipata lini video?
Video tarehe 1 mwezi wa 12 ndio inakuwa official kabisa.
Au tunaizindulia wapi? Nyumbani ama Dar es Salaam?
Tutazindulia huko kwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo nyumbani ndio hivyo tena eti eh?
Hapana, nyumbani kuna project nyingine ambayo nimefanya na hawa ndio itakuja ifanyikie huko nyumbani Tarime.
Okay, basi sawa mwanangu. Nikushukuru sana. Watu wanaipata vipi pia? Wanampataje Trionaire?
Trionaire mwenyewe anapatikana Instagram, ingia andika Trionaire_key, Facebook hivyo hivyo, Twitter natumia hivyo hivyo, YouTube napo napatikana kwa Trionaire_key, nimeitumia kama hivyo jinsi ilivyo.
Bana, nikushukuru sana kwa time yako aise.
Asante bro.
Asante bana, tumetoka kupiga na Trionaire. Ngoma yake nafikiri isikika pia itasikika muda si mrefu, na maswali yenu ni ya muhimu sana na issue zenu za muhimu sana. So thanks kwa Trionaire, ngoma yake itasikika tu, sio mbaya, muda si